Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mfariji peke yako sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwaja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu kuwa atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, watasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, kukamata mikononi watasikia.
Watu wangekudharau, wapendao dunia, kukwambata mikononi watasikia. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto kutulinda si zito. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Kwa kupenda akafa, niokoke na kufa, atazisafi taka sana ataniweka. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Anipenda kabisa, ni yuko hapo sasa, amenitunza mbinguni, niliyelala chini. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Kunipenda haachi, tu sote hapa chini, baada ya mashaka kwake tanipeleka. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema.
Kristo unakaa kanisani, ni shida tu imekujia ndio unakimbilia kwa watu wa Mungu,
That's why don't be a Christian in church. It is a problem coming to you, then you run to the men of God.
na umuzima huna shida,
Whenever you are all without a problem,
huwaoni wana maneno ya kuwaokoa.
you don't feel they have the word to save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Waweza kuwaza lolote juu yao, unaweza kunena lolote, unaweza kushutumu, lakini shida ikikuja,
You can think anything ill. You can speak anything upon them. You can even criticize. But when a problem comes,
wakimbilia kwao wandugu na wadada.
you run to them, brothers and sisters.
Ndio waweza kuona
That's why you can see
mema hayaji kwako.
good things don't come to you.
Wakimbilia hao ndugu na wadada, lakini ili hata watakayonena ya kufae inategemea tangu huko unawathamini.
When you are running to these brothers and sisters, but for whatever they speak to benefit you, it depends from the beginning. Did you treasure them?
Haleluya, unawathamini
Hallelujah. Do you treasure them?
kwamba ni ndugu katika Kristo Yesu.
That is a brother in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu hatoki mabayani, achangamuki, akichangamuka ni siku moja, siku nyingine hana kuchangamuka, huyo mtu si bure huyo.
That's why when you see one, it doesn't get out of evil. It's not charming up. He's only cheerful for one day, other days he doesn't cheer up. It's not in vain, all this.
Huyu mwana huyu amemkaribisha kweli, hata anakiri Yesu ni Bwana,
This son here, he has welcomed truly. In fact, he's confessing Jesus is the Lord, but he hasn't abided in his feet.
lakini hajakaa miguuni kwake. Haleluya.
Hallelujah.
Hajakaa miguuni kwake.
He hasn't sat on his feet.
Kwa hivyo tumeletwa tena jioni ya leo.
So we have been brought again this evening.
Kama nilivyokuambia jana, mimi naongea nikiona naongea na watu wamejaa huko huko.
As I told you yesterday, I speak feeling I'm talking to a great number of people.
Wako huko, mioyo yao iko hapa wote.
They are there wherever they are. Their hearts are rooted here in God of the founder father and the founder mother.
Kwa Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi. Wana imani naye.
They believe in him.
Ni vile tu, lakini hata sasa ukasema njoni, utaona kesho kumejaa ndi.
It's only that, but right now should you say come all, tomorrow the field will full to capacity.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukawaambia njoni, utaona wamejazana hapa, maana mioyo yao yote iko hapa.
Should you tell them come, you'll see them filling this ground because all their hearts are linked here.
Ndio angalia sana.
As I look very well, hallelujah.
Haleluya. Wako huko lakini wako miguuni kwa Bwana Yesu.
They are there but under the feet of Jesus.
Wanasikiliza la Yesu.
They are listening to that of Jesus.
Wana imani na mwana Yesu.
They believe in the Son Jesus.
Ndio utaona wa mbali simu zinapigwa na Mungu anawapa haja za mioyo yao.
That's why those from far are calling. And God gives them their heart desires.
Simu ngere ngere ngere. Ni saa 9, ni saa 8.
A phone call coming, is it 3 at night? Be it 2 at midnight?
Haleluya.
Hallelujah.
Wana imani kwa Mungu Baba na Mwana Yesu Kristo Bwana wetu
They believe in God the Father and the Son Jesus Christ our Lord
na ndugu zao
and their brethren
wanaowanenea ya Mungu.
who speak to them the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siku hiyo watasema wote,
Mungu wetu